Akizungumza baada ya kukabidhiwa majukumu ya idara hiyo, Joseph Mogosi Motari ameahidi kukipa kipaumbele maslahi ya wazee, haswa fedha zinazotengewa wazee na mara nyingi haziwafikii.
Fedha kwa sababu ni za wale wakongwe, tutajaribu kuzisukuma kwa haraka sana kuhakikisha kwamba wale wote ambao wamesajiliwa wamezipata. Once we get enough data, ile data tutaitumia sasa kuhakikisha kwamba wale ambao wote hawako wamesajiliwa, alafu waanze kupata zile fedha kujisaidia nazo.
Aidha, amesema kuwa pia yupo tayari kufanya kazi na Rais William Samoei Ruto kuhakikisha kwamba wazee ambao hawajasajiliwa katika kupewa fedha wataweza kufanya hivyo.
Kule nje kuna watu wazee ambao wamefika huo umri wa miaka 65, 70 lakini hawajasajiliwa. Tutaanzisha mpango ya kuhakikisha kwamba tumesajili wale wazee wote ambao wamehitimu hiyo miaka, alafu tuone tutaomba pesa ile kutoka kwa serikali, tuanze kuhakikisha kwamba tumesaidia wale wazee ambao wamehitimu wote.
Kwa upande mwingine, kuhusu mambo ya watoto wa kurandaranda mitaani, amesema kuwa wako tayari kuhakikisha kwamba watoto hao wanapelekwa mahala salama.
Kuna zile safe homes tutakuja nazo, tukijenga zile zinaitwa safe homes, tutaifanya kwa njia ambayo ni nzuri, kwa njia ambayo haitatizi wale street families. Kwa hivyo tukishazifanya utaratibu huo, nadhani tutaweka kwa njia ambayo ni nzuri. Hatutakimbizana kufukuza watu tuwashike ama nini, tutatumia mbinu ambazo ni nzuri sana kuhakikisha kwamba wale wenzetu ambao wako katika streets wamekaa mahali mzuri, wapate mahitaji na huduma kulingana na mwelekeo wa serikali.
Katibu huyo ametoa shukrani zake kwa Rais William Ruto kwa kumtwika majukumu hayo na kuahidi kwamba atafanya kila awezalo kuhakikisha kwamba malengo yao yametimizwa.
First thing that I intend to do is have meetings and consultations with the various heads of departments, and then we'll see how quick we can realign the State Department mandate and policies with the plan, the Kenya Kwanza Manifesto, such that we deliver as per the manifesto.
Robbie Omondi, K24, Mashinani.